Pause.
Huyu atakuwa ni mzee Mchoyo na siwezi kumsaidia, kijana wake ni mharibu. Mimi ndio Dr. Kibwengo Maulana, nasaidia wenye matatizo, lakini alijitakia siwezi kumsaidia. Shida yako nimeshaijua, kwa sababu wewe mdomo wako umekuponza. Sawa, mdomo umekuponza na siwezi kukusaidia. Watu kama nyinyi inabidi mjifunze. Dunia inakwambia mdomo uliponza kichwa. Sasa nakwambia siwezi nikakusaidia. Mimi ndo Dr. Kibwengo Maulana. Utatembea dunia nzima na huwezi kusaidiwa. Sawa? Nakwambia hivi, na ukinifosi na kuongeza ugonjwa. Ni kuongeza ugonjwa. Sasa nakwambia toka na upotee hapa. Toka.
Mbona bado nazidi kuna
Yesterday. Ongea.
Sana, sasa naongea, si unaona?
Kabla ya mazungumzo yote, ngoja nikaongea na wakubwa wangu kwanza.
Wakubwa tena mimi nimekuja kukwambia wewe tu hapa.
Kaa kwa kutulia.
Pause. Pause, unatulia vile vile. Rekodi kwanza.
Anza mwanzo.
Action zile.
Jamani, mambo ya uganga hayo. Kaenda wapi sasa? Hakika kaniambia nisubiri. Inawezekana nikaondoka, halafu sasa ikanikuta mengine. Mimi ngoja tu nimsubiri hapa. Manake.
Pause.
Tena.
Naam, nimerudi mganga.
Ehe, naona umefanikiwa.
Si unaona sasa hivi naongea?
Safi sana. Sasa kabla ya yote, ngoja nikaongee na watu wangu wakubwa wa kazi.
Wakubwa kazi wapi nikuja kukwambia wewe ndugu yangu?
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kwa heri.
Pause.
Aya, toka.
Toka. Pause. Nani? Rudia.
Hey! Umerudi?
Wewe ulikuwa una wasiwasi sana. Nilikuwa nimeenda kupata ramani.
Ndio.
Umenielewa, na hapo umenifurahisha sana.
Kwa nini mganga?
Umenifurahisha sana. Ndivyo inavyotakiwa. Binadamu muishi kwa adabu.
Pause.
Inabidi muishi kwa adabu, hususa kwa nyinyi vijana. Vijana wengi wana tabia mbaya, na ndio maana huwaga watu wanakomeshwa. Wezi, wanaopenda wake za watu, wanaodharau wazee. Unaona bwana? Wengi wao unaona matahira wanaokula jalalani. Sio kwamba ugonjwa wa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sio kawafanyia vile. Hapana, hapana. Unakuta mnafanyiziwa. Unaona? Mtu akija kwangu umemuibia, lazima nimsaidie. Na ndio maana wewe ulikuwa na makosa nikakataa kukusaidia.
Pause.
Ndio maana ulivyokuja sikuweza kukusaidia. Lakini kwa kuwa umeenda kutii sheria bila shuruti, nakwambia sasa hapa umebarikiwa. Na ili nikuonyeshe kwamba mimi na mimi nakubariki, ngoja nikupe baraka zangu, ili ukienda kule ukatafute hela upate maisha yako yawe mazuri, na kuanzia leo uwe na adabu.
Ndiyo. Kweli.
Shika hichi kibuyu, shika hichi kibuyu, shika hichi kibuyu, usiogope.
Eh?
Hapa ndo umefika kwa Dr. Kibwengo Maulana. Sema shida zako humo zote, unavyojisikia matatizo yako yote, tamka hapo.
Niseme kwa sana au?
Sema taratibu, nong'ona, ongea shida zako zote. Kama hujabarikiwa kuoa, utaoa. Kama kazi upati, utapata.
Pause.
Sema shida zako zote, hapo utapona. Umemaliza, basi umebarikiwa.
Pause. Pause. Pause.
Najitakia wenyewe, sio ugonjwa wa Mwenyezi Mungu labda kampangia Mungu sio vile.
Ndio.
Hapana, wanalogwa. Na mtu akija kwangu kaibiwa, mtu anamsumbua kwa mke wake, hata wewe kama unasumbuliwa, njoo, utaweza kufanikiwa
Ndio maana mimi mganga nikaona ulivyoniambia kweli, nikaenda na akanisamehe. Kwa hiyo kumbe inawezekana, kumbe kuna waganga wengine wanakuwa wa kweli.
kabisa.
Kabisa nilikuona, ndio maana nikasema sitoweza kukusaidia. Lakini kama kweli umemwomba msamaha na najua kweli umefanikiwa, maana yake usingeweza kufanikiwa. Watu ungeenda kutembea kwa waganga wangapi? Usingeweza. Barikiwa. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa, na kusihi kabisa. Ukienda mtaani, ukimuona kijana mwenzako anafanya matatizo, usimuunge mkono hata mara moja.
Sawa.
Wanaopenda wake za watu, wanaoiba, kukabakaba, sijui kuvuta bange, unaenda kubaka, hiyo haitakiwi.
Nimekuelewa.
Nenda ukaishi kwa amani na mafanikio mema huko uendako.
Nimekuelewa mganga.
Mimi ndo Dr. Kibwengo Maulana bwana.
We kweli mganga.
Ha? Unachezea?
Umeniambia kitu sasa hivi nimepona. Mimi nikushukuru.
Sawa sawa.
Nakushukuru sana.
Huwezi kuondoka mpaka niondoke mimi, nitangulie kuondoka.
Tena?
Ndio inavyotakiwa. We kilinge unakijua au we mtoto mdogo, mdomo wako huo. Chunga mdomo.
Pause. Wewe umekuwa busy na simu tena. Badala angalie kazi inavyoenda sasa.
Alafu tumeshaanza eti.
Kijana.
Pause. Pause hapo kwanza. Maana ulikuwa umefika hapo.
Oh, sasa kule mama ndo anakuja.
Hamna shida.
Yule hana shida.
Huyu.
Hana shida huyo. Njoo.
Huyu si mtu wetu huyu.
Njoo wewe, njoo action. Pause.
Kijana, usitake mimi nichafukwe. Ulikuwa unaongea hapa, mimi wa Kigoma, mimi wa Kasulu, mimi wa Kibondo, Kijana, nikamwambia hujawahi kufanya na kufanyiwa. Uliza kijiji chote hichi kwamba mzee Mchoyo ni nani, atakwambia kule. Nyie vijana mjui. Sisi mnaotuona vijana wa zamani, uchawi ndio silaha yetu kubwa sana. Maana hata ukinipeleka serikalini hauna ushahidi. Hivi leo nimekuweka umekuwa bubu wewe. Ukienda kushtaki utashtaki utanishinda mimi?
Pause.
Akili yako ya kunani kidogo.
Wewe mzee vipi wewe? Mzee, mbona una matatizo hivi? Mimi nimekuja kuomba msamaha lakini bado
F F.
Mzee, wewe mzee.
Nakuomba.
Bana basi.
Kamshukuru sana Samuel Mdimba. Ndio amekuja kukuombea samani bila yule.
Kwa hiyo vitu vyote vinatoka wapi?
Vinatoka wapi?
Mbona kama
Huo ndio uchawi. Ukisikia uchawi uliza kwa mchawi nani hapa kijiji kizima, watakwambia mzee Mchoyo.
Wewe
Kuanzia leo, haya potea kwanza, sitaki kuona hapa. Ondoka. Ala.
Wala.
Wachawi.
Pause.
Sisi ndio wachawi. Kuuliza mchawi wapi, unaambia mzee mkuu, mzee Mchoyo. Mtoto akifipa wewe. Unachimba mwenyewe. Sasa kawaambie na wenzako. Mchawi dini. Ha? Kitu gani?
Wewe tosha.
Mzee umeacha viatu.
Ah, mimi natembeaga hata pepo.
Eh.
Mimi nataka kumuomba msamaha. Yaani naamini hata wewe ukienda kuomba msamaha mambo yanaisha kabisa. Sawa rafiki yangu. Wewe wala usijali. Yule ni kumuomba msamaha, kumnyenyekea tu. Unajua wale wazee wale wazee wa zamani.
Pause.
Heshima. Yule wa zamani wanajua.
Pause.
Mzee Mchoyo.
Karibuni.
Asante. Kaa. Kaa, kaa tu. Jamani.
Haya. Ngoja nikae hapa.
Bingwa kutongoza wake za watu.
Pause.
Haya.
Pause.
Sawa. Sasa kama nilivyokuambia, wewe utulie. Yaani unamuomba msamaha pale, sawa? Ni hodi. Mzee Mchoyo. Mzee Mchoyo.
Uko na nani?
Asante. Poa poa tu.
Nyie mnafika mnashtua watu bwana. Vipi watu wamepumzika?
Pause.